Wakenya nchini wameweza kuwa na ghadhabu sana na kudemonstrate against the Financial Bill 2024, na wakisema wana reject kabisa #RejectFinanceBill2024, ikiwemo Khalif Kairo ambaye amekuwa kinara katika haya maandamano kuhakikisha kwamba hii bill haipitishwi kabisa. Na hivi leo Khalif Kairo ameweza kushare ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram pale ambapo aliweza kutoa warning kwa President William Ruto kumuuliza nini kinamsumbua na wao hawajamkosea, kwa sababu vijana ambao wamekuwa wakipigania na kureject hii financial bill wamekuwa wakishikwa na kuwa kidnapped ovyo ovyo. Kama hivi sasa ni takriban zaidi ya wanne ambao wameweza kuwa kidnapped, kama kuna huyu Daktari Japrado ambaye amekuwa akisaidia waandamanaji wakiumia katika maandamano, amekuwa akiwapa huduma ya first aid. Kuna huyu pia Shad Khalif ambaye pia amekuwa kidnap, haijulikani hivi sasa ako wapi, na wengineo. Alikuwa na haya ya kusema Khalif Kairo kwenye hii video.
In parliament to go pass it. Sasa imefika mahali you're running around kidnapping people. Why are we playing games with our own fucking government? We pay taxes to this government. We don't pay taxes to be kidnapped. This is not a police state. What are you doing, bana? Ni nini unafanya? If you see this video, please make sure you come to the streets on Tuesday. Come to the streets on Tuesday. We need to show this man that we are not afraid. We are not afraid, and you're creating more tension. You're creating more tension and you're declaring war on us. Why are you kidnapping people? Why are you kidnapping people?